Na mtazamaji wa JKT Media, ni takriban majuma 12 yanafika tamati yake siku ya leo, ambapo vijana wa mujibu wa sheria operation miaka 60 ya Muungano inatamatika hii leo, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mpwapwa Mheshimiwa Daktari Sophia Kizigo ndiye mgeni mtarajiwa ambaye anatarajiwa kuhitimisha mafunzo yao siku ya leo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ninakuomba pamoja na meza kuu teremke chini ya jukwaa
Ambatana nami Private Channel Samuel Ndunguru ili uweze kushuhudia ufungaji wa mafunzo hayo.
Vijana wetu, najua mmejifunza mafunzo mengi sana sana: ukakamavu, utii, uzalendo, ujasiriamali na kadhalika. Mafunzo haya yatumike kulinda nchi yetu, kwa sababu nyinyi ni jeshi la akiba. Lakini sio hivyo tu, hawa ni jeshi la kujenga taifa. Tunategemea wakajenga uchumi wa nchi, lakini pia wakaijenge nchi kijamii. Kwa hiyo ni waase vijana, haya mliojifunza hapa mkayaendeleze, kwa sababu tunahitaji taifa lenye mshikamano, na ndio dhumuni moja kubwa mojawapo la kuwaleta kambini. Hapo mnapowaona wameiva kweli kweli, ndio maana nakwambia wale walioingia sio hao mtakaowachukua kwenda nao nyumbani. Mtakuwa na vijana hodari na uhakika mtajivunia vijana hawa. Na mimi kama jena mwenzenu, naomba nigusie swala la mitandao ya kijamii. Na waasa juu ya matumizi sahihi na bora ya mitandao ya kijamii. Karibu wote siku hizi tunatumia mitandao ya kijamii, iwe ni WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, siku hizi inaitwa X, na mitandao mingine mingi. Mitandao hii tukiitumia vizuri itatujenga, kwa sababu unaweza kujifunza mambo mbalimbali. Leo ukitaka kujua jambo lolote, ukiingia Google unajifunza, ukiingia YouTube unajifunza. Unaweza kujifunza ujasiriamali, unaweza kuongeza elimu na kujifunza ujuzi mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Basi leo tarehe 4 mwezi wa 9 2024 natamka rasmi kwamba mafunzo ya awali ya kijeshi kwa mujibu wa sheria Operation miaka 60 ya Muungano nimeyafunga rasmi. Hongereni sana.
kwa ajili ya tayari ya kupiga picha na Mheshimiwa mgeni rasmi.
Brigadier General Justus Kita ambaye ni mwakilishi wa mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini katika ufungaji wa mafunzo ya vijana wa mujibu wa sheria katika kikosi cha Mpwapwa JKT alikuwa na haya ya kusema.
Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda hutoa miongozo mbalimbali ya jinsi ya kuboresha mafunzo ya vijana ili yaendane na madhumuni ya kuanzishwa kwake. Madhumuni hayo kama nilivyoyataja hapo awali. Aidha, ameona ni vyema nimwakilishe kushuhudia shughuli nzima ya ufungaji mafunzo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii tena kuwapongeza vijana wote kwa kukubali kuja kujifunza mafunzo haya ya JKT. Maamuzi yenu ni ya busara na niwatake kuheshimu na kuzingatia maamuzi yenu na kufuata yale yote mliyofundishwa. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mnajitendea haki wenyewe, Jeshi la Kujenga Taifa, jamii yote kwa ujumla, na mliotoka na taifa letu Tanzania. Niwasihi mkawe vijana bora wakati wote kwa kujiepusha na vitendo vitakavyosababishia matatizo.
Akitoa salamu za mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana wa mujibu wa sheria wanaohitimisha mafunzo yao siku ya leo, Kanali Amos Molo anasema.
Vijana wawakilishi kwa niaba ya wenzao tuje tupate picha na Mheshimiwa mgeni rasmi. Leo ni siku yetu, siku ya furaha.
Naamini kuwa mafunzo haya mliyopata mmekuwa tayari kulitumikia na kulilinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo basi, mnapaswa mkatumie elimu hiyo katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali yetu inatambua na kuthamini umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ndio maana imeendelea kuliongezea Jeshi la Kujenga Taifa uwezo ili vijana wengi wapate nafasi ya kujiunga katika mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Niwatakie vijana mkawaelimishe wadogo na ndugu zenu umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa pindi wapatapo fursa ya kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Vijana mnaohitimu leo, Haikuwa kazi rahisi kufikia mwisho wa mafunzo haya, ila kutokana na juhudi, ushirikiano na uvumilivu wenu ndio maana leo hii mnamaliza mafunzo mkiwa na afya njema. Hongereni sana.
Akitoa shukrani kwa wageni wote waliofika katika shughuli hii ya leo, Kamanda Kikosi Luteni Kanali James Michael James anasema:
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii tena kuwashukuru wote tuliowaalika, wapo viongozi mbalimbali, tunasema asanteni sana. Mheshimiwa, hawa vijana katika mafunzo yao kidogo tumeona tofauti na vijana wengine. Walikuwa na hamasa sana katika kujifunza sana, walikuwa na hamasa kwenye kwata, walikuwa na hamasa hata masomo ya darasani, wanauliza maswali mengi na wakufunzi wanajibu, lakini pia hata kwenye utimamu wa mwili nimeonyesha pale clip walipokuwa wanafanya mazoezi yao. Hawa ni vijana sasa hivi wako timamu kiafya. Kwa hiyo muendelee na mazoezi, mazoezi yanajenga afya. Mkitoka hapa muendelee kufanya mazoezi, msikae miili ikatepeta. Wazi.
Mafunzo ya JKT ni mazuri, especially kwa sisi tulioyapata. Tumeweza kujifunza vitu vingi kama ujasiriamali, ikiwemo kilimo, mafunzo ya utengenezaji wa sabuni, pia na uwezeshaji wa kuwa na afya njema kupitia mazoezi mbalimbali.
Private Channel Samuel Ndunguru, hadi wakati mwingine. Hii ni JKT Media.